Niaje wazito, mko fiti? Niko poa. Exposelinekenya, make sure na subscribe hapa. Sasa Governorsakaja amejitoa na kusema yeye hahusikani na magoons. Amesema hahusikani na magoons. But before we go any further, hebu angalia intro yetu.
Who have gone as far as to hire goons to come and infiltrate protests and say that I'm the one who sent them. So
Sakaja! Presenting hapa.
This video shows the same group walking outside City Hall. We sought to find why.
Na ile tu kupita pale mbele ya City Hall ilikuwa tu just kuonyesha tumefanya job. Ile Kenya ulitulipia tumeido. Ndio tumeido, lakini tumeido though bado tuja receive.
Na nani aliwatuma? Sakaja ndiye aliwatuma kuja muibie watu. Sakaja ndiye aliwatuma.
Nani amekutuma?
Ongea na nguvu, nani Sakaja.
amekutuma?
Sakaja. Gavana. Gavana ndiye aliwatuma muhangaishe watu.
Aliwalipa pesa ngapi?
Aliwalipa ngapi? Dhao.
Wapi?
Wapi
watu wangapi? Sakaja.
Watano.
Mlikuwa Wengine
watu watano.
niko na mtoi mmoja na kwa mdogo sana.
Ulitumwa na nani?
Haina shida.
Sakaja
Sakaja ndiye amewatuma.
Sakaja alikutuma jana.
Sakaja.
So nyinyi ndio mlihangaisha watu town.
Sakaja ndiye anawatuma muhangaisha.
Mko watu wangapi?
Wametumwa na Sakaja tuna wamelipwa dhao.
Mlilipwa dhao.
Dhao, si ndio?
Sakaja amewatuma kufanya nini?
Sasa kazi yenu ilikuwa ni gani huko?
Hata sasa hii kitu yenye imebaki ni kuwekelea mawe.
Kufanya nini?
Sakaja amewatuma kufanya nini?
Aenda hivi kama ule mwingine.
Mlikuwa mmetumwa kufanya nini?
Mlikuwa mmetumwa kufanya nini? Hebu
kama hataki kuongea si mleta moto.
Apeleke huko. Wewe ongea, Sakaja amewatuma kufanya nini?
Tukuja tu tusumbue tu.
Kusumbua nini?
Watu.
Kusumbua nini?
Hao watu wanashindana nao.
Eh?
Watu wenye anashindana nao.
Wakina nani?
Eh? Sakaja anashindana na wamama wa soko, si ndio?
Sasa wewe venye unahangaika bado unakuja kuhangaisha sisi.
Tunasema kama youth for youth, kijana saidia kijana mwenzako. Wewe vijana msiharibu serikali. Tuheshimu serikali. Na leo tunasema 25th watu wakutane. Mnasema ati magoons magoons, leo mtakutana na magoons hapo tao.
Na sisi tunakuja kulinda mali ya umma na mali ya serikali ya Jamhuri ya Kenya. Hakuna kutoa hata dustbin hata moja hiyo town.
Na tunamalizia tukisema hivi, Buda ni zigzag zogo, cheza ndogo, nikileta ufala utabrashiwa seka toko.
Hapana haribu CBD. 047.
Hapana haribu CBD.
County 047.
Mali ya Sakaja, mali ya county heshimiwe.
Vijana ria! Vijana fire! Fire! Vijana tibi! Wabironu. Tushazunguka, tushamobilize. Tushamobilize. Wacha watu wapatane hiyo town. Mtuambie mnaandamania nini?
Tushakuja na tuna patrol. Komanda amepatana na chairman wa Gunzi mwenyewe.
Sasa tunazunguka. Sasa full tank na tuendelee na operation.
Alo, alo. Sakaja wewe. Sakaja one. Sakaja. Presenting hapa.
Leo ndio hiyo siku. Kujeni hapa muone nini.
Wewe jaribu. Jaribu leo ingia tao.
Jaribu wewe. Jaribu. Jaribu. Wewe jaribu. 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 Siku zote kama nani. Wewe.
Vijana walikuwa njana, lazima mimi sasa hivi upigiwe simu uambiwe utafute vijana so mbili, mtu wangu utakosa, na uko na influence ya kutafuta vijana so mbili.
Ndio unawatafuta, ndio utawapata, utawatafuta wapeleke wakunywe doo na warudi kejani, na warudi kejani.
Lakini unatumia vijana vibaya wewe mzee, unatumia vijana vibaya. Unatumia vijana vibaya.
Wanaridhika, vijana wanaridhika.
Vijana so mbili wanaenda wanapatiwa punch na wanarudi kwa nyumba, wanarudi kwa nyumba bila kitu.
Hawapatiwi punch, wewe ndo unajua punch, hawezi poa, walipewa dhao mbili mbili.
Dhao mbili mbili, sasa hiyo dhao mbili mbili imesaidia na nini?
Na kuna wenye walidedi, kuna wenye walidedi wa kutumia hadi thao mbili,
Ilimsaidia jana na hiyo siku ya jana.
Hiyo dhao
na wenye walidedi
Watazikwa na familia zao zipewe pesa.
sasa sikia venye unaongea bana.
nani? Sasa unaona sasa watu kaa hao.
Sasa wewe wenyewe huwezi kuwa hata kiongozi walai. Wewe hakuna kiongozi wewe.
Lazima wengine wakufe ndo wengine waendelee.
Ah, ye haikuangi hivyo, haikuangi hiyo design.
Wewe huyu si kiongozi kwanza.
Mtu anakufa bure.
Huyu ni kiongozi wa wapi?
Kwa Mukuru kwa Njenga.
Fellow Kenyans, dear Nairobians, over the past few days, I've observed with deep concern the circulation of false, malicious, and politically motivated allegations against me. I would like to say it for the record, and let me be clear and unequivocal. I have never and will never sponsor violence of any kind. My entire political life has been anchored on Siasa Safi, which upholds human dignity, the rule of law, and the democratic rights of every Kenyan. I have never used violence to gain power, and I never will. My record speaks for itself. These accusations are not only false, they are a desperate attempt by certain well-known individuals whose political careers are marked by violence, by intimidation, by chaos, who have gone as far as to hire goons to come and infiltrate protests and say that I'm the one who sent them, so as to taint my name and to gain political mileage. They have cheapened the cause of our young people. Fellow Kenyans, let us not be hoodwinked. Some have even gone as far as giving them county paraphernalia to say that they work for the county government or that they are my supporters. Nothing is farther from the truth. I urge you, Nairobians, not to be deceived. Let us not allow rogue politicians to hijack serious matters for selfish gain. The recent and tragic events, including the injuring of many, mugging, the shooting of the trader Boniface Kariuki, demand justice, not sideshows or destruction. Shifting the focus to unverified claims against me is not only dishonors the victims, the business owners who are counting losses in the millions, the people who have lost loved ones, and the people of Nairobi. I urge the relevant authorities to conduct thorough investigations and bring these individuals to justice. As leaders, we must operate strictly within the bounds of the law, with restraint, professionalism, and an unwavering respect for human rights. To every Nairobian, I assure you, my office remains open, transparent, and committed to serving you. Do not fall for this politics. It is like what has happened before many times, where people are given t-shirts and colors of opponents to act in a certain way to make the opponent look bad. It is too simple, too simplistic for our minds. As your governor, I remain committed to the rights of those who protest, as I have shown in the past, who have given safe passage, where we were given ambulances, provided health facilities, provided
Where we reveal confessions of young men hired by politicians to disrupt or altogether stop protests that had been slotted for Tuesday in what is emerging as an officially sanctioned assignment, complete with the blessings of the security agencies. Goons linked up with the police to patrol the streets of Nairobi on Tuesday, ostensibly to prevent protesters from entering the city. Let's hear more from Citizen TV's Ode Francis.
On Tuesday this week, peaceful protesters made for the streets of the city, demanding justice over the death of blogger Albert Ojwang in police custody and calling for the resignation of Deputy Inspector General Eliud Lagat. But the protests were violently disrupted by goons armed with jembe sticks. The goons appeared to enjoy police protection, raising key questions. Whose goons were they? Who hired them? And at what price? The police have denied any links to the hired gangs, and so has Nairobi Governor Johnson Sakaja. Our investigations to establish the truth took us across the city, from Kibra, Korogocho to Dagoretti.
We came face to face with some of the goons, some nursing head injuries, others with broken limbs, many complaining they were shortchanged and never received the payments they were promised for sabotaging the protests. And just how much money changed hands and who was behind it all.
Kwanza nilikuwa Kawangware, nikakuja kama kufanya kazi kawaida ya pikipiki. Tukakutana na wenzangu wanateremka, kauza wanaenda hapo, kaniambia twende. Tukaenda hapo kwa Kanjo, hapo iko karibu na Freemason hapo. Kufika hapo kama dakika 10 hivi, wakatuandika majina. Kidogo kidogo gari ikakuja Fielder, imebeba mpini. Wakaanza kugawa watu hapo, lakini wakati wakigawa hivyo gari ya ilikuwa KBU white.
Kuna petrol station iko pale. Wapi? Hapo ndio tulikuja tukapatana. Unaona raunda ya Uhuru Park. Ukiingia sasa uingia cooperative. Hizo area hapo. Kuja na watu wangu walikuwa 83. Watu wangu wa pande ya kwangu huko. Kidea.
At this junction along Dennis Pritt Road, one group of the hired goons assembled. This was their briefing point. It's here they received their final instructions before heading out on their mission. Others gathered at Green Park for the same purpose, receiving orders before setting off on their assigned task. It turns out some of them have not received their money yet, in pain after the job.
Sio tukaenda hivyo tukapatiwa hadi, tulipewa hadi fare. Tukaenda tukafika fare tulipatiwa juu tulikuwa watu wawili, tulipewa 50-50, tulipewa 100.
Pesa sikuwa nimeahidiwa do, tulikuwa tumebonga do.
Lakini total ingefaa ikuwe ngiri 2.
Huyu mtu anakutajia mboka, anakwambia do ni after shughuli. After shughuli ikiisha unampigia unamwambia bado sijawekewa, anakwambia bado sijawekewa, unampigia mpigia unasikia ni mteja. Na unasikia hizi do zinasemekana ngazi nanga deni, ikishaenda imeenda. Utaenda mripoti wapi? Mliandikishia na wapi?
This video shows the same group walking outside City Hall. We sought to find why.
Na ile tu kupita pale mbele ya City Hall ilikuwa tu just kuonyesha tumefanya job. Ile Kenya ulitulipia tumeidu. Ndio tumeidu, lakini tumeidu though bado tuja receive. Lakini tumedu. Tuja receive do.
Na mpaka saizi umepata pesa?
Sijapata.
Some of them have been on social media asking for forgiveness, while upcountry fearing for their own safety.
Sina ubaya na mmoja wenyu, niko chini ya magoti yangu. Kofia pia nimewatolea majenzi. Sina ubaya, naomba tu kama kuna mtu nimemkosea, tafuteni tu mahali kwa roho zenyu munisamee. Halafu tarehe 25 inshallah tutashirikiana na nyinyi.
So far, no arrests have been made. No one has been charged with supplying weapons, nor questioned over coordination. Instead, a chilling message for protesters echoed in new videos. Ode Francis, Citizen TV.
Okay, wa Kenya. A few days ago tumecheki venye kumeenda. Wasa wamejitokeza hapo, wametishia tishia wase, alafu kidogo wanza wamecause skirmishes, wengine wakashikwa wakapigwa. So mimi najaribu kuunderstand. Ndio governor ameruka. Amesema sio yeye na hahusiani na hao wase. Lakini Citizen imeenda ikafanya investigative journalism yao. Wasa wanasema walipita pale hivyo kuonyesha kwamba wamefanya job na ile job yenye alikuwa amelipi, lakini bado hatujajengwa. Vijana wameenda wamekatwakatwa, wamepigwa kichwa, wenzee wengine wamededi. Na huyu kijana mwenye anapigwa to death, kuna mwingine amepigwa na akachomwa halfway. Wewe unataka kuniambia hawa wasee wanaweza danganya wakiwa kwa hiyo situation? Yaani wewe umeshaisha, umepigwa kichwa, umepasuka, unaenda kudedi. Bado unaweza danganya tu ati ni Governor Sakaja. I make sense? Does it make any sense? Kwa sababu mimi siwezi danganyia governor kama si amenituma ati mpaka anaenda kudedi, bado nadanganyia tu msi. Na bado nacheki ati kitu yenye alikuwa analipwa ni K moja. So kijana anaweza kufa juu ya K moja akidanganya. Mimi sijasema ni governor, lakini magoons wanasema ni governor aliwatuma. Mnaona Swale hapa ana admit, anasema yeye aliambiwa, alipigiwa simu. Si Swale atoe hiyo simu basi tuone ilitoka kwa nani. Swale atoe hiyo simu tuone ilitoka kwa nani, au sio?
So sahi manze, Gen Z na any other person mwenye anaenda demonstration, hii ndio itakuwa luku, and we will be representing Kenyan youth, Kenyan Gen Z, and the world at large will have to know that we are going through a lot of mess in our country right now. The leadership has failed us, and that's why we are on the street. Either way, what do you think of this video? Make sure you're subscribing, hit notification bell, watch out for the next one. Remember, the channel is one and only Exposeline Kenya. Tell a friend to tell a friend to subscribe, hit notification bell, road to 20,000. Peace and out.